Lakini sasa leo nataka niongee kwa habari sababu gani basi zinatufanya tukue kiroho. Kwa nini tukue kiroho? Siku ile tulikuwa tunaangalia maana ya kukua kiroho. Leo tunataka tuangalie ni nini, kwa nini tukue kiroho? Sababu za kutufanya kukue kiroho ni kwa nini tukue. Sababu ya kwanza inatusababisha tukue, sababu inatufanya lazima tukue tuongezeke. Ya kwanza, ili tukue tuongezeke, kwa nini? Nini kitokee? Ili tuweze kushindana na dhambi na majaribu ya dunia hii. Dhambi na majaribu ya dunia hii, kama utakuwa ni mtoto mchanga utapelekwa na upepo. Kama utakuwa ni mtoto mchanga utapelekwa na popote na ujanja wa watu wa dunia hii. Dunia hii leo watu ni wajanja, wanaweza wakakupeleka kwenye mahali kusiko sahihi kwa sababu huna uelewa, huna elimu ya kutosha. Lakini tunasema kwa nini tunataka tukue? Sababu ya kwanza, ili tuweze kushinda dhidi ya dhambi pamoja na majaribu tunayokutana nayo. Ndio la kwanza. Ili tushinde, lazima umri wetu wa ndani huo umeongezeka, sio wa miaka. Unajua kwa nini nasema sio miaka? Sio ajabu mtu unamkuta kakaa kanisani miaka 10, lakini leo bado ni muongo yule yule, sawa sawa na aliyeokoka jana. Unaweza unakuta mtu amekaa kanisani miaka 15, bado mtu yule ni msengenyaji yule yule, sawa sawa na mtu aliyeokoka jana. Ndio maana tunaongea kwa habari za kukua, habari za kujaa Kristo na kujaa ufahamu wa kimungu na kumwelewa Mungu na kufikia utimilifu wa Kristo. Ndio maana tunaongea habari hiyo. Kwa hiyo tunapoongea kwa habari za kushinda dhambi pamoja na majaribu, tunaona kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 24 na mstari wa 41. Kama tunataka tuwefike mahali fulani, tuwe watu fulani, tufike mahali fulani tufurahie wokovu, tufike mahali fulani tuishi kwenye maisha ya wokovu kwa amani na kwa furaha, lazima taka kukua, taka kuongezeka kwenye kimo, kwenye urefu, kwenye upana, katika kumjua Kristo. Ukiongezeka kwenye maeneo hayo katika kumjua Kristo, nataka nikwambie ushindi wa dhambi utakuwepo, ushindi kwenye majaribu utakuwepo. Ninapoongea habari za kushinda kwenye dhambi, ninapoongea habari za kushinda kwenye majaribu, simaanishi ya kwamba dhambi hazitapita mbele yako. Zitapita mbele yako, lakini utazishinda. Siongei kwamba majaribu yatakuja kwako, yatakuja, lakini utashinda. Kwa nini? Utakuwepo na yule akushindiaye. Ndio maana Yesu akaongea kwenye kitabu cha Mathayo ile sura 24 mstari wa 41 akasema, kesheni na kuomba msije mkaingia majaribuni. Alijua yako majaribu. Bila mikesha, bila maombi hatuwezi shinda. Wapendwa, usijikwepeshe na maombi, usijikwepeshe na ibada. Kwa nini? Tunapoongea habari, Yesu anaongea maneno haya, anasema kesheni na kuomba msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo majaribu hayashindwi kwa kukimbia, dhambi haishindwi kwa kukimbia tu. Lazima uwe ni muombaji, lazima uwe ni mtu ambaye unamtafuta Mungu, lazima uwe ni mtu mcha Mungu. Na ucha Mungu sio ile ujumla tu unavyoona watu tunakuja kama hivi. Ucha Mungu ni zaidi ya hivi tulivyo. Ucha Mungu ni ile hali ya ndani ya mtu ya kuwa na hamu, ya kuwa na kiu, ya kuwa na shauku ya kumwona Mungu akimsaidia binafsi. Hapa tuko wengi. Unajua yuko hapa mtu mmoja sasa hivi tunapoongea, ninapoongea hata ninaongea kwa sauti kubwa hivi. Yuko mtu mmoja sasa hivi anauza mboga nyumbani. Hapa sasa hivi. Hivi, yani kuna mtu mwingine hapa anasema, mbona ameenda sana? Hizo mboga nitaenda kupika saa ngapi? Hajajua ya kwamba kuna mambo. Kwa nini ninapoongea habari za majaribu na dhambi, ninapoongea kwa habari za kuomba na ibada, ni utayari wa mtu binafsi ili atoke kwenye hilo shida. Sio hivyo. Utakuwepo kwenye ibada, mwili uko kwenye ibada, lakini roho iko kule inafanya biashara zingine. Lakini kitu cha kwanza tunachoongea, kwa nini tukue? Tunataka tukue kwa sababu ili tunapokutana na majaribu, tunapokutana na vitu vya kutukatisha tamaa, tunapokutana na vitu vya kutuvunja moyo, kwamba tuwe na mahali pa kusimama, tuwe na kitu cha kusimama nacho. Wapendwa, dunia ya leo tulio nayo ina mambo mengi, ina vitu vingi, na ndani ya vitu vilivyopo katika dunia ya leo, kama hutakuwa na kitu wewe cha ziada cha kimungu, huwezi kutoka. Huwezi. Watakushinda tu. Wana wa dunia ni wajanja kuliko. Watakushinda tu. Watakupeleka na kuonyesha kama vile wanakupeleka kwenye faida, lakini matokeo yako yanakupeleka kwenye shida.
Unaweza ukatazamishwa ni kwepesi, lakini sio kwepesi kivile. Na ili tushinde lazima tuwe na Mungu, na Mungu atusaidie, na Mungu akitusaidia tuna uwezo wa kushinda. Wanadamu ni wajanja, atakutazamisha vitu kwa haraka na bila kujua unaingia mkenge. Leo hapa watu wanateseka, wana madeni, wamekopeshwa na wamekopa, imeshindikana kulipa. Kwa nini? Anatazamisha, anasumbiwa, ukichukua 500,000 utarudisha shilingi 510,000. Wewe riba yako ni shilingi 10,000 tu, utarudishia. Lakini hela hiyo wala sisi hatuna shida nyingine yote, turudishie tu ile na utapata faida kubwa. Mtu anaingia kwenye mkengo, anaenda kukopa 500,000 asiyojua anaipeleka wapi. Matokeo yake ile 500,000 inaliwa, na badala ya kulipa 500,000 analipa milioni 5. Kwa nini? Technique. Watu wanatumia technique leo. Na ninapoongea habari za dunia na ushindi katika dhambi na majaribu yako hata kwenye maisha ya kiroho, watu watakutazamisha wepesi katika dunia, watakutazamisha vitu vyepesi ya kwamba ukikaa hapa nitakupa mafuta, nitakupa maji, ukienda ukinyunyiza tu namna hii utatoka na utatoboa. Lakini nataka nikwambie hakuna tabia kama hiyo kwa Mungu wetu, hakuna kitu kama hicho. Ni lazima mtu umshie Mungu, lazima ukeshe, lazima uombe, lazima mtafute Mungu ndiyo uweze kutoboa. Kinyume na hivyo, nataka nikwambie ni utapeli mtupu, huwezi kutoboa. Vyovyote vilivyo vya rahisi hivyo unavyoviona, mbele yake ni gharama, mbele yake ni gharama. Lakini Yesu akatufundisha kanuni moja, akatuambia kama tunataka tushinde, na kwa nini tunataka tukue kiroho, na kama tunataka tushinde ni lazima tukeshe. Kwenye hiyo Mathayo 26:41, lazima tukeshe, lazima tuombe, lazima tutafute uso wa Bwana. Tunapotafuta uso wa Bwana tunaweza tukatokea mahali fulani na tunakuwa na tunaongezeka kwa kimo, kwa kina, kwa mapana ya kumjua huyu Mungu. Penda kuongezeka, taka kuongezeka, jenga shauku ya kuongezeka. Usije kwenye ibada tu kama mkumbo, utapata hasara. Kwa nini? Kwa sababu adui akitaka kukuchezea atakuchezea. Lakini ili tusichezewe na adui, lazima cha kwanza tunaposema kukua, lazima tukeshe na tutafute uso wa Bwana. Kwa nini? Cha pili, kwa nini tukue? Kwa nini tunatafuta tukue? Kwa nini tunatafuta kukua? Kwa sababu tuweze kuwasaidia watu wengine kwa ufanisi. Kimpungua bado hujaokoka, ndugu zako wengine, wewe mwenyewe tu hapo hujaokoka, ndugu zangu wengine hawajaokoka. Ili mimi niwasaidie kwa ufanisi, lazima mimi niwe na viwango vya kiroho cha ziada, niwe na kiroho cha ziada. Lakini kama tuko level moja, huwezi kumtoa mtu. Mko level moja, huwezi kumtoa. Ili umtoe mtu, lazima uwe na viwango vya juu zaidi ya yule mtu. Lazima wewe uwekezewe vitu, na unapowekezewa vitu, vitu vile vikawafae wengine na viwainue wengine. Kwa hiyo kwa nini tunakuwa? Ni kwa sababu tuweze kuwasaidia watu wengine kwa ufanisi. Timotheo aliongea maneno haya kwenye Timotheo wa pili ile sura ya pili na mstari ule wa pili. Timotheo wa pili mstari wa pili, mlango wa pili na mstari wa pili. Timotheo wa pili mlango wa pili na mstari wa pili. Akaongea maneno haya akiwa wanawakumbusha wana wa Mungu, akimwambia huyo Timotheo, akimwelekeza Timotheo ya kwamba bwanangu, ninahitaji uongezeke, na kuongezeka kwako ninatamani wewe ukawatafute watu wenye akili kanisani kwako, ukawatafute watu wenye uelewa nyumbani mwako, ukawape maneno haya ninayokuambia, ili hao nao wakawape watu wengine. Ukisema Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa pili anasema, na maneno haya ninayokupa, maneno haya ninayokufundisha, watafute watu waungwana, watafute watu wenye uelewa, watafute watu wenye umakini, uwape maneno hayo ili na wao wakawape watu wengine. Kwa hiyo kwa nini tunakuwa sisi? Mimi natakiwa niongezeke ili nimpe mwingine, na mwingine ampe mwingine, na mwingine ampe mwingine kwa ufanisi. Huwezi kumhubiri Yesu wetu kwa maneno tu ya ujanja ujanja, haipo. Dunia hii ni nyingine, sio dunia ile ambayo tulitokea. Leo ni dunia nyingine, inahitaji uelewa wa kutosha, na sio uelewa tu, lazima Mungu awe rafiki yako wa karibu. Mungu akiwa rafiki yako wa karibu, unaweza ukasogea. Kwa hiyo tunaendelea, tunataka tukue. Kwa nini? Ili tuweze kuwahudumia watu wengine kwa ufanisi, ili watu wengine wafuate vizuri tunavyovifanya sisi. Lazima sisi kwanza tukue na tuongezeke. Cha tatu ni nini ambacho tunataka? Kwa nini tunataka tukue?
Kwa nini tunataka tukue? Kitu cha tatu, kwa nini tunahitaji kukua? Tunahitaji tukue ili tumfurahishe Mungu kwa maisha yetu. Tunahitaji tukue ili tumfurahishe Mungu kwa maisha yetu. Unajua Mungu anahitaji maisha yangu ajivunie. Unasoma kwenye kitabu kile cha Ayubu, Mungu anasema umemwona mtumishi wangu. Sasa iwe wewe sasa. Umemwona mtumishi wangu huyo fulani. Niwe mimi, sio wewe. Maana nikisema wewe utasema nimependelea fulani. Umemwona mtumishi wangu Manase. Umemwona kule ulikokuwa unatembea tembea, umemwona mtumishi wangu. Eti. Yaani ndicho Mungu anachotaka kujivunia. Ajivunie maisha yako, ajivunie utakatifu wako, ajivunie mwenendo wako, ajivunie maisha yako, kuwasababisha wengine kuwa wa Mungu, kusababisha watu wengine kuiga tabia yako. Yaani Mungu anasema, umemwona mtumishi wangu Manase hapa Kimpungua? Ulikuwa ulikokuwa unatembea tembea, umemwona mtumishi wangu Manase? Eti, hebu jiseme na wewe. Hebu jiseme kwa jina lako, sio jina langu. Hebu jiseme, umemwona mtumishi, jiseme jina lako. Hebu jiseme jina lako. Mama Ngeni. Jiseme jina lako, jiseme. Umemwona mtumishi wangu, jiite jina lako. Mary. Umemwona mtumishi wangu Mary Shole hapo Ukimpungua. Umemwona? Eti. Umemwona mtumishi wangu? Hiyo ni mtu fulani ambaye maisha yake ya kiroho yalipanda, na alipopanda mpaka Mungu anakiri kwamba ana mtu. Anaona ana watu. Nakwambia mimi mwenyewe ninafurahi ninapokuona upo. Kwa nini? Ninajua yuko mtu. Nikimwambia atafanya, atafanya. Nikimwambia tenda, atatenda. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa anauelewa, anaufahamu. Kwa hiyo wapendwa, tunapoongea kwa habari za kukua kiroho, sio jambo tu la hivi hivi ya hivi kirejareja. Lazima uongezeke viwango vya kiroho. Unajua kuna watu wengine eti yeye hivyo tu hivyo. Hapa lazima uongezeke kiroho. Na kiroho tunaongezeka ili wasaidie watu wengine, ili wasaidie watu wengine, ili wafundishe watu wengine, ili Mungu wetu afurahishwe kwa maisha yako, aseme nina mtu fulani ambaye mtu huyu ninapomuona anafurahi. Ndio maana Biblia ikasema kwenye kitabu cha Warumi, kwa kazi ya point ile, kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza, Biblia ikasema, akaongea Paulo na Warumi akamwambia, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kupendeza, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa hiyo ibada yetu yenye maana ni ile pale tunapojitoa miili yetu, na tunapotoa miili yetu kama dhabihu, na inapendeza na inakuwa takatifu mbele za Bwana. Kwa hiyo tunaposema kumfurahisha Mungu, anafurahia anapoona mwili wako, anapoona wewe mwenyewe umekaa kwa ajili ya utumishi na kumtumikia huyu Mungu kwa viwango vikubwa. Kwa hiyo tunapoitoa miili yetu, lazima Mungu wetu anabarikiwa, anainuliwa, maana inakuwa dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza. Ndicho kinachotakiwa. Njia gani tunaweza tukakua kiroho? Ninapotaka nimalizie kwa pointi hii. Njia gani zinazosaidia kukua kiroho? Ni njia zipi za kutusaidia kukua kiroho? Naweza nikaongea kukua na kuongezeka bila kukuambia njia za kukua kiroho. Njia gani zinaweza zikatusaidia? Niongee baadhi tu, alafu zingine tutamalizia siku nyingine. Njia zinazoweza kutusaidia kukua sisi tuongezeke kiroho. Ya kwanza ni kutengeneza muda wa kulisoma neno kila siku. Yaani kutengeneza faragha na Mungu kila kunakoitwa leo. Ili nikue niongezeke viwango, ni kutengeneza muda wangu wa faragha na Mungu. Ukitengeneza faragha na Mungu, ukitengeneza mahusiano yako ya karibu na Mungu, na ukatengeneza faragha, yaani ukatengeneza muda wako binafsi na Mungu, lazima viwango vyako vitaongezeka. Lakini kama hutatengeneza muda wako na Mungu, yaani uko busy kuanzia hivi hivi hapa sasa hivi ninavyoongea, nakwambia unatamani wahi nyumbani ukaangalia mboga. Hivi ninavyoongea unatamani uende ukaangalia si ukauze nyanya. Hivi ninavyoongea unatamani ukimbie si ukafanye nini? Huwezi kukua, huwezi. Unaanza Jumatatu mpaka Jumatatu, asubuhi saa 1 mpaka kesho asubuhi saa 1. Huwezi kuongezeka kiroho.
Lazima katika kufanya biashara, lazima katika kusoma, lazima katika kufanya kazi, uwe na muda wa dakika kadhaa, uwe na muda wa masaa kadhaa, uwe na muda wa muda fulani ambao utatengeneza faragha na Mungu. Lazima utengeneze faragha na Mungu, na faragha na Mungu ndio inakutengenezea makuzi, inakupa nafasi ya kukua. Kwa nini? Kwa sababu makuzi yanahitaji muda. Makuzi yanahitaji muda na muda wa mtu na Mungu. Mwenzetu akaongea hapa akasema, Daudi aliongea maneno haya, akaongea maneno haya akasema, neno lako ni taa ya miguu yangu. Unajua anaposema neno lako ni taa ya miguu yangu, sijajua unalitafsirije hilo neno, kwamba miguu inaongozwa na taa ya neno la Mungu, kwamba anapopita neno lake ndipo analo linaloongoza, linakanyaga, linakwenda. Kwa hiyo maisha yetu kama Mungu yakitanguliwa na neno la Mungu, maisha yetu kama Mungu itakuwa ni yani neno la Mungu litakuwa ni taa kwenye maisha yetu, litayatawala maisha yetu, litayaongoza maisha yetu kazini kwetu, kwenye biashara yetu, kwenye ndoa zetu, familia yetu, popote tunapopita neno la Bwana likitawala, nataka nikwambie, lazima tutaongezeka. Lazima viwango vyako vitaongezeka. Lazima faragha yako na Mungu itaongezeka. Muda wako wa kukaa na Mungu utaongezeka. Muda wako wa kumtafuta Mungu. Mungu hatafutwi popote eti. Mungu anatafutwa kwenye neno lake. Tunaposoma neno ndiko Mungu anakopatikana. Mungu hapatikani kwingine. Kwenye neno. Kwenye neno kuko kwa aina kadhaa. Kuko kwa kulisoma neno kama wewe, kuko kwa kusikiliza mhubiri kama anavyosikiliza, kuko kwa kusikiliza mikutano kama anavyoenda, kuko kwa kusikiliza seminars au vitu vingine vyovyote, kwa ili mradi neno la Bwana la sahihi linaongelewa. Ndio maana leo Petro aliongea neno la Bwana lisilogoshiwa, maziwa yasiyogoshiwa. Usiende kwenye maziwa yaliyogoshiwa, nenda ambako halijagoshiwa, utakuta viwango vyako vinaongezeka. Kwa hiyo muda wako na Mungu una umuhimu sana. Sio hivyo tu, kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia kukua kiroho, mpaka leo inahubiriwa. Kwani unafikiri kuna ujumbe mpya? Hakuna ujumbe mpya, ila kuna mafunuo mapya kila kunakoitwa leo. Ujumbe ni ule ule utasoma, na wewe utakuja kusoma hapa hapa, utapata mafunuo mapya kulingana na Mungu anavyokutuma, kulingana na watu husika, kulingana na hali husika, atakupa mafunuo mapya. Lakini mafunuo hayo ili yawe na maana, yaandike, ili kesho useme, jana kupitia hapa Mungu alisema na mimi kwa neno hili, Mungu alisema na mimi kwa jambo hili, kama ni la kwangu, Mungu nisaidie ili nipate kubadilika. Ni omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, uwe mwombaji. Magari ya kisasa sasa hivi unakuta watu wengine mabasi mengine yako design wameweka ma video ya ajabu ajabu humo ndani, mamiziki yanapiga unaanzia Singida mpaka Dar es Salaam. Mamiziki. Yaani unawekewa muziki ya fulani ambayo hata haieleweki, ambayo kwako haikubariki. Lakini wewe ndio wakati kububujika na Bwana. Sema asante Bwana Yesu. Ziba masikio yako, mwambie asante Yesu, asante kwa safari hii, naomba unitunze, naomba nilinde. Wenzio wanasikiliza injili yako, naomba ndani ya basi hilo. Ndicho kinachotakiwa. Uko kwenye biashara yako na kwa biashara yako, naambia Bwana ninakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana, wewe unanitetea, wewe unanipigania na kunishindia. Omba kila wakati. Kuomba ni makuzi. Mshirikishe Mungu katika maamuzi yako. Maamuzi yako ulionayo mshirikishe Mungu. Unajua sio kila maamuzi ufanye binafsi. Fanya na Mungu. Ukifanya na Mungu utashangaa kiroho chako kinaongezeka. Kitu kingine kinachoweza kukusaidia ukue, shirikiana na wengine katika imani yako. Usiwe binafsi. Umeokoka kweli, usiwe binafsi. Ushirikishe watu wengine kwenye imani yako. Hasa kuwa na mentor. Mentor, unaelewa? Kuwa na baba. Unajua kuna watu wengine hawana baba, eh? Unajua hilo? Kuna watu wengine hawana baba. Popote kukutapisha. Lakini kama una baba utakuja kutapishwa. Hiyo mwanangu umekula sumu, leteni maziwa haraka. Ndio maana Petro akaongea, kunyweni maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Unaletewa maziwa ya akili yasiyogoshiwa, unanyweshwa, unapona, unaendelea na safari. Kuna watu wengine hawana baba, wanazurura popote, wanakula chochote, wanatembea chochote. Uwe na mentor, uwe na mshauri, uwe na kiongozi, uwe na mchungaji. Utaishije bila mchungaji wewe? Uwe na mchungaji. Bila mchungaji sio, yani sio kiroho nikwambie. Haijawahi kutokea duniani mtu aliyeishi yeye akakuwa yeye hivyo. Haipo hiyo kitu kama hicho, haijawahi kutokea na wala haitatokea. Haiwezekani. Ndio maana Iliendelea kwa sababu ya ushirika. Watu wale walikaa pamoja, wakajifunza kwa mitume, wakaumega mkate pamoja, wakashirikiana. Walikuwa na mitume wao, walikaa pamoja, wakamega mkate pamoja na wakafanya vitu vyao shirika. Imani yako ishirikishwe na watu wengine. Ukifanya hivyo, nataka nikwambie utasogea mbali sana kwenye makuzi na utakuwa na utaendelea. Na unapokwama usijizuilie. Wewe ndiye mtu yule ambao unatakiwa ufike mahali fulani. Na unapokaa na watu wengine utawashirikisha, na utapojiunga na watu wengine kwanza utakuwa ni msaada wako kiroho. Utakuwa ni msaada wako kiroho. Utakuwa mtu wa hivi hivi, kwa sababu huyu wa kushoto kwako na kulia kwako watakusaidia. Lakini hutaki mambo yako yajulikane mpaka na mchungaji wako. Mbaya sana. Mbaya. Mshirikishe mchungaji wako, mshirikishe mzee wako wa kanisa, mshirikishe kiongozi wako wa zoni yako. Mwambie Bwana, mbona kuna 1 2 3 hili linakaje? Kiongozi wako wa zoni atakusaidia. Mzee wako wa kanisa ulioko naye karibu atakusaidia. Unaona haiwezekani, peleka kwa mchungaji wako atakusaidia. Utafika mahali fulani na tutaujenga mwili wa Kristo na tutasogea, tutaenda mahali fulani. Kwa nini? Tunahitaji makuzi. Na ili tukue, mshirikishe watu imani yako. Wewe umekwama mahali fulani, umeshindwa, kumbe jambo ni jepesi tu la kufanya hivi unatoka, lakini unahangaika kwa sababu umejibeba peke yako. Cha mwisho kutoka cha pili kutoka mwisho leo ni utii na kuliishi neno la Mungu. Ni kutii na kuliishi neno la Mungu. Anaongea Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 22. Kulitii na kuliishi neno la Mungu. Nitaishia nafikiri hapo, kama sio hapo au nitaishia limoja la mwisho. Ni kutii na kuliishi neno la Mungu. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Yakobo, iweni watendaji wa neno na wala sio wasikiaji tu, mkayasikia na mkayaacha. Sio hicho tunachokiongelea. Tunachokiongelea ili makuzi yetu yaongezeke, ili tuweze kukua kirahisi, lazima haya tunayojifunza tuyaishi. Na tutayaishije? Ni pale tunapoyaingiza kwenye application, tunapoingiza kwenye, tunapojifunza jambo, usiondoke tu hivi. Kama hivi tunaongea makuzi, mtu anasema hapa mchungaji sasa amejifurahisha tu hapa hivyo. Yaingize kwenye utendaji. Ongeza muda wako, tumia muda wako wa maombi, tumia muda wako kutafakari, tumia muda wako kushirikisha watu wengine neno la Mungu, na ulitii neno na uliishi. Ukiliishi neno lazima utasogea mahali fulani. Ila kikubwa, onyesha upendo katika Kristo. Onyesha upendo. Unalitii na unaonyesha upendo. Angalia kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 14 na mstari wa 15. Yohana 14 na 15. Unapojinyenyekesha, unatii kwa upendo, unashangaa maisha yako au makuzi yako yanaongezeka. Cha mwisho kwa leo, sio cha mwisho, sijamaliza nako kwenda. Cha mwisho kwa leo, cha mwisho kwa leo, ili ukue kwa leo, cha mwisho, kuwa na roho ya toba na unyenyekevu. Kuwa na roho ya toba na unyenyekevu. Toba na unyenyekevu. Iko hivyo wapendwa, hatuwezi kukua kama tunashindana na Mungu anavyotaka. Hatuwezi kukua. Tutaishi kweli, tutakuwepo kanisani kweli, lakini hatutakuwa na mabadiliko ya kweli. Ili mabadiliko yetu ya kweli yaonekane, lazima tuwe na toba na unyenyekevu. Na toba na unyenyekevu itatubadilisha kwenye maisha yetu, itatupeleka mahali fulani ambako Bwana anataka tupeleke. Na Mungu kusudi lake ni watu tuongezeke kwa kimo, kwa kina, kwa urefu, kwa upana katika kumjua yeye, na ili tuwe wakamilifu kama Kristo alivyo mkamilifu. Lakini hayo yanatokea tu ni pale tunapokuwa na toba ya kweli yenye unyenyekevu. Unajua iko hivi leo. Leo mtu ukimwambia umekosea, atakwambia niletee shahidi. Nani aliyeniona? Taka toba. Ila ukitaka toba unajuta, unaumia, unasikitika. Huhitaji mjadala, ila unahitaji kububujika mbele za Bwana, umwambie Bwana nisamehe. Lakini unaposema kamalizane kwanza na yule jamaa, ukimalizana utakuja. Kamalizana naye kwanza yule jamaa, kwa sababu inawezekana kuna mizigo yake ulikuwa bado umeshikilia, hujamalizana naye. Nenda mkamalizane, ukimalizana utakuja. Mimi sitaki ushahidi. Ushahidi wa nini?
Toba ni majuto. Ndio maana tunaposema toba ni mtu anapotoka mwenyewe kule anasema nimekosea. Unajua inawezekana huko kwenye kibano umekosea, umekosa pa kutokea. Ndio maana nimekwambia lazima uwe na mentor. Ndio maana nimekwambia lazima uwe na mshauri, uwe na mtu wa kumueleza habari zako. Kwa nini unapokosea umefika mahali umekosa mahali? Ndio nimeongea ile point ya kwanza. Lazima uwe na mtu wa kumwambia, "Wewe ndugu yangu, nimefanya kitu ambacho sikielewi. Ninahitaji msaada, ninaponaje?" Yule mtu atakwambia, "Ah, hili kwangu mimi liko juu. Twende kuna ofisi keupe pale. Twende tukaonane pale." Sasa mtu unaogopa kwenye ofisi nyeupe hii hapa, kuna ofisi nyingine iko juu kule, ile ambayo haina nafasi ya mabadiliko. Tutaangalia kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 9. Biblia inasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwema sana na ni mwaminifu sana hata anatusamehe. Usiruhusu dhambi ikukwamishe kwenye safari yako. Unanisikia wapendwa? Usiruhusu dhambi ikukwamishe kwenye safari yako. Kimbia mapema kwenye madhabahu ya Bwana ukatengeneze. Unyenyekevu ni jambo la maana sana kwenye maisha yetu ya rohoni. Bila unyenyekevu, bila kujua hilo, na kutaka nikwambie hivi mpendwa, utapiga mark time, utakuwepo kanisani, lakini hutakuwa na makuzi, hutakuwa na mabadiliko. Kwa nini makuzi yatakosekana? Unajua ukiingia humu ndani hutakuwa na ibada. Utakuwa unaangalia tu leo watu wanasemaje. Wakisema wanasema unaona sasa wambea wameshapeleka kwa mchungaji. Unaona sasa fulani nilimuona anaongea na mchungaji jana. Ni fulani tu. Na kwanza alikuwa ananiangalia jicho baya. Unajua ndivyo inavyotokea kwamba yule fulani jana niliona alikuwa na mchungaji. Na alipoondoka pale nikamwona ananiangalia jicho fulani. Sijamuelewa huyo mtu. Huyo ndio afikisha umbea kwa mchungaji. Utakufa bure bila sababu wakati wewe sio wakufa. Wewe sio wakufa wakati huu. Wewe ni wakukua na kuongezeka viwango. Na kuongezeka viwango vinatakiwa toba, vinatakiwa unyenyekevu. Unapoona umekosea, unarudi kwa Bwana, unamwambia Bwana, nimekosea. Ndio Ukristo. Ukristo bila toba. Ndio maana kila siku Biblia inasema kila kunakoitwa leo tunajitakasa, tunaingia kwa kujitakasa mbele za Bwana. Kwa sababu gani? Tulisoma juzi, nafikiri kama sio juzi, juzi ile tulisoma wakati tunajifunza Bible study, tukamkangalia mtu mmoja pale anaitwa Ayubu, kile sura ya kwanza mstari wa 5. Tuliposoma pale tukaambiwa Ayubu ilikuwa ni desturi yake, kila siku asubuhi anachukua ng'ombe anachinja dhabihu kwa ajili ya watoto wake. Kwa nini? Anataka kuwatakasa watoto wake, hajui walichokifanya. Anasema sijajua wanangu, yawezekana wamekosea mahali, ninaomba Mungu asamehe. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya wanadamu na mazingira tunakopita, saa nyingine tunakumbana na mazingira fulani sio rafiki, lakini tunapokumbana nayo, nini kinachotakiwa kufanya? Ni kurudi kwa toba ya kweli, ni kurudi na toba. Tunamwambia Bwana, yawezekana hapa nimekosea, ninaomba unitakase. Kwa hiyo toba na unyenyekevu na kutubu na kunyenyekea mbele za Bwana ni jambo la maana sana ili tufike kwa Mungu. Na nimeshasema hakuna kitu ambacho kitakusaidia, hakuna kitakachokusaidia kama hutachukua hatua binafsi wewe kushuka mbele za Bwana na kumwambia Bwana nisaidie. Maana toba ni inamhusu mtu binafsi, haihusu kikundi. Tutakuombea, tutaomba kama kikundi, kama jumla jumla, lakini haitakusaidia. Kwa nini? Ile dhambi inakulaga wapendwa, dhambi inakula iti. Unajua, sijajua mimi wenzangu labda mje kukosea nyumbani kwenu tu, hata wakati mkiwa wadogo. Sijajua kama ulishawahi kukosea, ukakosea jambo nyumbani kwenu, ukajua baba akijua, mama akijua itakuwaje? Utaingia nyumbani siku ile umekosea, umetoka ulikotoka, yani ni mpole, umejificha. Kwa nini? Dhambi inatafuna. Dhambi inatafuna kuliko unavyofikiri. Yani hutapata amani. Ukimwona tu baba nimekutazama hivi, unaona labda baba anataka kuniuliza. Kumbe maskini Mungu baba hajui A wala B. Hata hapa hivi. Kuna mtu mwingine nikimwangalia tu hivi, anajua mchungaji ananiambia tayari. Tena hasa fulani ndio alikuwepo na fulani unamuona mjuaga. Nikikutazama tu hivi, unajua mchungaji anajua. Yawezekana ninajua kweli. Ila nakusubiria uje. Kuna wengine ninajua kweli eti. Humu ndani kuna wengine ninajua. Kuna wengine ninajua habari zenu, ila nakusubiria uje. Kwa sababu nikikufuata ndio nasema hiyo sio toba. Ninakulazimisha. Lakini tutubu kwa kunyenyekea ili tukue, tuongezeke viwango, tukue kwa kina, tukue kwa mapana, kwa marefu, Katika kumjua Mungu. Nimesema kwanza, makuzi maana yake ni nini? Ni ile maarifa ya kimungu. Nimesema ni maarifa ya kimungu ya kumjua Mungu, ile kumwelewa Mungu, ile kujenga intimacy na Mungu, kujenga mahusiano yetu ya karibu na Mungu. Huko ndiko kukua. Kwa hiyo kukua ni ile tabia ya kujenga mahusiano yetu na Mungu, ili kwamba ninapokuwa na tatizo langu, ninapokuwa na shida yangu, ninamwambia tu Bwana mkubwa, liko jambo moja mbili tatu, anaamka anafanya. Hicho ndio kinachotakiwa eti. Tukishajenga mahusiano yetu karibu na Mungu, lolote tunalotaka tutamwambia tu Bwana mkubwa, hapa ninakutaka moja mbili. Ili nini? Ili tunapoliita jina la Bwana, Bwana atuhudumie. Tukishakuwa hatutakuwa na kazi kubwa eti. Tutakuwa tunaliita jina la Bwana na Bwana anafanya. Tutakuwa tunamuita Mungu na Mungu anakuja anatuhudumia. Kwa sababu gani? Tuna mahusiano ya karibu. Huwezi kumuita mtu huna mahusiano naye ukamuita nyumbani kwako aje, haji. Kwa nini? Huna mahusiano naye. Lakini ukishajenga mahusiano yako na yeye, lakini jenga mahusiano yako karibu na Mungu, na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Utatokea mahali fulani, utakuwa mtu bora. Tamani kukua. Tamani kunywa yale maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Tunatamani akili zetu, ufahamu wetu wa kumjua Mungu uongezeke kiwango hadi kiwango, hata kufikia nini? Utimilifu wa nini? Wa Kristo. Ili tufike Kristo, utimilifu wa Kristo, lazima maisha yetu yapande viwango.